Ninaitwa Joanita Cornelius Mutayoba, ni PAM representative Tanzania, lakini pia ni mjasiriamali na ni mwanachama wa Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture. Leo tumepata fursa kama wajasiriamali kuangalia masuala ya legal insights na alternative dispute resolutions. Ni jambo ambalo mimi kama representative ama kama consultant katika masuala ya biashara nimekutana nayo katika taasisi nyingi tofauti tofauti katika biashara ndogo na biashara za katikati. Kitu zaidi ambacho nimekipenda na ninatamani Watanzania wengi, wafanyabiashara wengi wakifahamu ni kwamba kujua sheria ama kujua jinsi mikataba ya kisheria inavyofanyika katika biashara ni jambo la muhimu sana. Na ninaona watu wengi wanapata changamoto kwenye terms of payment, kwamba malipo yatalipwaje ama tutafanyaje hii kazi. Mara nyingi watu hawaandikishani, wanaongea zaidi. Of course hata mimi nimeshaikuwa muhanga wa maneno, unamwamini mtu na neno lake, lakini kwa sababu hamjaandikishana baadaye anakugeuka. So kiuhalisia, ili uweze kufanya biashara vizuri ukafanikiwa, ni muhimu kila unacho makubaliano yoyote yawe documented. Hata kama mliongea, unaweza ukatuma email, jamani, ilikuwa ni vizuri kuongea na wewe katika ile mambo tuliko tumediscuss 1, 2, 3. Na jambo lingine, swala la alternative dispute resolution ni jambo zuri sana, linapunguza gharama. Yaani kabla hata mjafika kotini, ni vizuri mkaweza kuwa na nafasi ya kuweza kukaa na kuelewana ili kuweza kusolve these disputes. Na mara nyingi zinaleta ungwana, zinaleta ubinadamu, lakini na pia zinatunza siri. Ukishafika kotini, that's a public area. So kuna baadhi ya vitu vyako ambavyo ulikuwa tamani kwenye biashara vijulikane, vitajulikana. Kwa hiyo kwa kweli big up to GIZ and big up to TCCIA. Asanteni for this opportunity. Natamani hii training ifike katika wilaya zote tulizonazo. Itawasaidia sana, hasa hasa hata wale ambao wako kwenye associations, vikundi vya wafanyabiashara kule Kyela, kule Bukoba, Dodoma, Moshi, Mbinga, Mtwara na Dar es Salaam pia. Kwa hiyo itakuwa ni jambo jema. Niwashukuru wafadhili wetu na nishukuru wote waliotumia nguvu hata kwa kubadilisha zile document kutoka kwa Kiingereza kuja Kiswahili. Yaani imefanyika rahisi na imefanyika laini kwa mtu kuweza kuelewa.